Yes, ni siku ngumu kazini, ni siku ngumu kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, ni siku ngumu, wengine wakisema ya kwamba mkutano kidogo ulikuwa na hitilafu, lakini wengine wakiumizwa juu ya yale matokeo ambayo yamepatikana pale Mali dhidi ya Stade Malien. Ni usiku mzito kweli kweli kwa upande wa Simba Sports Club. Kama jirani yako ni Simba Sports Club, basi mtafute, mnong'oneze na mpe pole kweli kweli kwa kile ambacho kimemkuta. Mwambie jirani, kesho utapata. Mimi naitwa Said Tuntu, kiita mfalme katika anga za kimataifa. Hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Kwa wakati huu nipo na Godlisten MURO wa kumwita engine ya football, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana Godlisten MURO, uko sawa sawa?
Mimi niko sawa sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda na niko pamoja na mfalme wa anga za kimataifa na michuano hii ya kimataifa ya Champions League, shirikisho ya CAF, ndo anga za kimataifa zenyewe hizo.
Mambo yanakwenda? Ndio. Ndio tunapong'ara huku.
Ya, kwa hiyo niko salama, namshukuru Mungu. Bado nina lile joto joto la kutoka kwenye mchezo, kwa hiyo bado zile chembe chembe za mchezo zinazunguka zunguka kwenye kichwa kama sayari.
Ndio. Nakabia juu leo. Nakabia juu.
Fanya high line pressing inaitwa.
Mwalimu MURO, umeutazama mchezo kinaga ubaga, kwa maana kiufasaha kweli kweli.
Naam kabisa.
Tuambie leo Simba Sports Club wamefeli wapi mpaka wakashindwa kuondoka na alama tatu muhimu au walau pointi moja? Na ukiangalia kwenye msimamo bwana, pia nataka upagusie, unaonyesha Simba Sports Club yuko chini. Hicho pia nacho kinaumiza kweli kweli mashabiki wa Simba Sports Club, na ndio maana nikasema leo kama una jirani yako ni mwana Simba mkereketwa kweli kweli, mkamate, mwambie hili nalo litapita, ni swala tu la muda, haraka haraka haina baraka.
Yeah.
Wahenga walisema hivyo pia.
Yeah. Ni kweli Tuntu, hakuna uhalisia mwingine wote unaweza kuizungumza. Hakuna namna pekee ambayo unaweza ukasema utampa mtu moyo kwenye uhalisia wa kilichotokea. Michezo miwili ya wastani wa alama 6, wekundu wa Msimbazi wamevuna alama 0, na zaidi sana ni kama vile inatukumbusha misimu mitatu imepita sasa. Simba walipokuwa kundi moja na Raja Casablanca, Vipers ya Uganda, Horoya Athletic Club kutoka Guinea. Nakumbuka Simba alipoteza michezo miwili ya awali akifungwa 1-0 na Horoya ile ambayo goalkeeper Musa Pampa Kamara alikuwa kipa wa Horoya ile.
Ndio.
Simba alikwenda akapoteza. Anarudi Simba mjini hapa anacheza na Raja Club Athletic Casablanca.
Ndio.
Wale Raja Casablanca wakampasua Simba chuma 3 kwa Mkapa. Kwa Simba akaenda michezo hii akiwa akapoteza yote.
Miwili.
Scenario kama hii, alifungwa nyumbani, alifungwa away. Amefungwa juzi na Petro Atletico, kafungwa leo na Stade Malien.
Kwa sio jambo geni kwa Simba Sports Club.
Lakini sasa nature ya timu ambazo Simba alikwenda kuziface ama kuiface, kukutana nao kwa ajili ya kufufua matumaini, ilikuwa ni Vipers kutoka St Mary's Kitende, Uganda. Kitu ambacho kinakupa taswira tofauti kwa sababu wakati unakwenda kufufulia matumaini kwa St Mary's, ni kweli St Mary's kwa namna yoyote, kwa muda wowote ule, ni timu ya daraja la kawaida sana mbele ya Simba. Sasa Simba ukiangalia kwenye kundi lao hili, fixture yao inayofuata ama ratiba yao inayofuata ya kufufulia matumaini ni dhidi ya bingwa mara 4 wa michuano ya CAF Champions League, akiwa nyuma ya Ahly mwenye ubingwa mara 12, nyuma ya TP Englebert Mazembe na Zamalek zote zenye makombe 5.
Ndio. Ndio.
Hapa tunamzungumza Taraj, the Blood and Gold, Esperance Sportive de Tunis. Sio kama unanifahamu vizuri.
Ndio.
Kwa ndio timu ambayo Simba itatakiwa ikafufue matumaini dhidi ya Esperance. Na unakumbuka watapiga tie mbili back to back, kwa sababu unayemalizana naye kwenye mchezo wa tatu wa makundi, na mchezo wa tatu ndio unakamilisha duru la kwanza.
Ndio.
Kwenye duru la pili mnavyoamkia tu asubuhi ya duru la pili, yule uliyomalizana naye unaamkia naye siku inayofuata.
Ndio. Ndio.
Maanake kuna
Unalala, umelala na
Esperance unaamka naye, mnamaliza mchana shughuli, kila mtu aangalie sasa hesabu zake zikoje.
unaamka na
Kwa hiyo ndo Simba Ties ambazo atazicheza Januari 23 na Januari 30.
Ndio.
Hakutakuwa na mechi tena za ngazi ya club kwa sababu tunaelekea kwenye AFCON mwezi ujao, Mungu akipenda, mwezi wa Disemba.
Ndio.
Kwa hiyo utaona fixture ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo wakati huku akifufua matumaini dhidi ya Vipers, kwa sasa anatakiwa afufue matumaini mbele ya Esperance. Esperance huyo ambaye pia hana matokeo mazuri. Kwa nature ya timu kama Esperance, muda huu pointi zake ndo zitakiwa hizi ambazo anazo Petro 4, hizi ambazo anazo Stade Malien 4, lakini Petro Esperance ana pointi hizi hapo ni sare aliyoipata nyumbani dhidi ya Stade Malien, huyu aliyemfunga Simba, na sare ambayo aliipata ugenini jana dhidi ya Petro Atletico bao 1-1, tena wakichomoa wao kupitia mtu mmoja anaitwa Abubakar Diakite kutoka Mali.
2. Ndio.
Kwa hiyo utaona Esperance pia yupo kwenye mazingira magumu mno kwenye kundi, kwa sababu ana pointi 2 wakati wanaoongoza Petro na Stade Malien wana pointi 4-4. Kwa sasa katika ile kutaka kudhihirisha misuli ya kifutiboli ya Esperance ndo anakutana uso kwa uso na Simba. Hapa ndipo ambapo kundi linapokwenda kuwa very tight, na siku zote timu zikiwa kwenye madaraja tofauti, mara nyingi huwa tunasema tight kwa nani?
Ndio.
Linakuwa gumu kwa yule ambaye anakuwa ni timu namba 2 kwenye ubora ndani ya kiwanja ambao ni Simba Sports. Kwa haina ubishi, haina kupepesa macho. Kundi limeshakuwa gumu mno kwa Simba Sports, kwa sababu at least ungesema hizo mechi 4 zilizosalia, hapo ndani labda yuko Vipers, hapo ndani labda akatumbukia Power Dynamos.
Ndio. Ndio.
Katika hizo 4 zilizosalia za Simba kujitafuta, ana 2 za Esperance home and away, ana moja ya ugenini pale Angola, Petro Atletico. Unaweza ukanielewa, kila kitu kwenye football kinawezekana, lakini huwa ili kiwezekane, ukishaambiwa tu kila kitu kinawezekana na timu haidhiridhishi, huwa tunasema inawezekana kwa machozi, jasho na damu.
Ndio. Ndio.
Wanatakiwa wakapigane zaidi ya wale walikuwa wakipigana kwenye mashindano ya Afrika.
Hakika.
Simba wamewahi kupigana vita ngumu ya kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali, mchezo dhidi ya AS Vita Club msimu wa 18-19.
Ndio. Ndio.
Wamewahi kupigana vita ngumu ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi msimu wa 18-19 dhidi ya Nkana Red Devils. Wamewahi kutakiwa kufuzu kwa machozi, jasho na damu Simba katika michezo dhidi ya Orlando Pirates, Mazembe na kadhalika. Hivi kwa sasa wanatakiwa kufanya zaidi ya alichokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo la msimamo, kiukweli, katika nyakati ambazo binafsi sio mtabiri kama alivyokuwa marehemu Sheikh Yahya, lakini katika nyakati ambazo Simba wanapaswa kufanya maajabu ya ziada kwenye football ya Afrika ni katika kundi hili ambalo kabla tulizungumza hapa kupitia JM News TV wakati makundi yanapangwa, tukasema wakati Young Africans anazungumza huko kwenye kundi la timu zote za kutoka Afrika ya Kaskazini, JS Kabylie, FAR Rabat, National Ahly, nilizungumza hapa kwamba kundi la Simba liko tricky kwa sababu uwepo tu wa Petro Atletico.
Ndio. Ndio.
Imagine Petro Atletico leo anaongoza kundi. Yale tuliyozungumza yamedhihirika kwa kuangalia wepesi na uzito wa kila kundi.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kwa kurejea mchezo halisi kama ambavyo niliuliza mwanzo, kwa sababu hapa nimejibu swali la pili kabla ya la kwanza, nalitamani nijibu swali la pili kwa sababu ya kutupa nguvu ya kuelekea kwenye of course issue ya mchezo ulivyokuwa.
Ndio.
Stade Malien hicho alichokipata leo ni kitu ambacho wamekistahili 100%. Ni timu ambayo mpaka tunaelekea hapa kwenye mchezo wa leo walikuwa wamecheza zaidi ya michezo 18 19 unbeaten, bila kupoteza mchezo. Na katika hizo unbeaten miongoni mwao ni ya juzi tu kabla ya mchezo wa Simba wametoka kucheza dhidi ya Esperance Sportive de Tunis. Kupata hata sare ya 0-0 katika jiji la Tunis inapotoka Esperance, braza, ni kitu ambacho unakiingiza kwenye notebook kwamba hichi kilikuwa na umuhimu wa kuondoka nacho kama case study. Ni kweli walitrain sana mpira, walizidiwa kwenye possession, walizidiwa kwenye majaribio ndani ya kiwanja, lakini end of the time walimanage kuvuna alama moja dhidi ya Esperance kwa namna ambavyo walitoa kitu kimoja tu ambacho ni somo kwa timu nyingi sana barani Afrika.
Ndio.
Toa 100% ya unachoweza kukifanya ndani ya kiwanja, regardless una wachezaji wa kiwango cha juu cha kiufundi, una wachezaji wa kiwango cha kawaida, lakini make sure unatoa 100% ndani ya kiwanja. Ndio kitu ambacho wamekifanya leo, Leo tutazungumzia mambo mengi.
Ndio.
Simba alikuwa na takwimu nzuri katika vitu vingi, lakini takwimu hazijamsaidia kushinda mchezo kwa sababu Esperance walikuwa the best kwenye kureact, kwenye kujibu kile ambacho Simba alikuwa anakifanya kama timu ya kwanza kwenye mchezo.
Ndio.
Simba amemaliza mchezo na asilimia karibia 67 za umiliki wa mpira, zaidi ya nusu ya mpinzani wake, sio? Simba amemaliza mchezo akiwa amepishana shuti moja tu la kufanya majaribio, wao 15, Stade Malien 16, lakini amini Simba 14, lakini imagine Simba katika majaribio 14 ni manne tu ambayo ndio yameenda kukutana na goalkeeper Ngolo Traore wa Stade Malien.
Ndio.
Unaweza ukaelewa hivyo hayo majaribio manne, mojawapo ndo lilikuwa bao ambao Simba walipata kupitia Neo Maema.
Ndio.
Lakini imagine, unajua 4 kati ya 14 manake majaribio 10 hayakuwa sahihi, manne tu yalikuwa sahihi.
Ndio.
Lakini ukizungumza Stade Malien, angalia ufanisi wao ulikaribia kufikia nusu, sababu katika mashuti yao 16 ama majaribio 16, 7 yalikuwa on target, na kati ya 7 hayo on target wamepata mabao yao mawili.
Ndio.
Nyingine ndio zilikuwa saves za muhimu, ikiwemo penalty ambayo alisave Yakubu, ikiwemo blocks waliokuwa wanafanya kina Rushine Deriek na saves zingine za Yakubu ambazo hazikuwa mabao. Kwa hiyo kwenye eneo tu la kuchezea bado Simba alikuwa na takwimu nyingi bora. Kipindi cha kwanza alikuwa anasema Simba alikuwa anazidiwa kwenye namna ya kuwa mkatili kwenye matukio. Ule mpira uko 50-50, umetua kwenye nyasi, mnaugombania. Stade Malien kuna nyakati ulikuwa unaona wanafika
Wanafika kwa ari kweli kweli.
wanachukua kwenye kipindi cha kwanza. Second half Simba akabadili gia, akaanza kucheza kwenye intensity ya juu, kwa maana kasi na nguvu. Mpira ule pale uko 50 kwa 50, nifike nitie nyama, nifike nimtie kibega Saidi Tuntu, sio?
Ndio.
Lakini Simba ulikuwa unaona wanasinzia, sawa, ndani ya kiwanja kipindi cha kwanza.
Ndio. Tena kiwanja.
Second half wakaamka. Ndio unaona second half Simba alikuwa anatengeneza sana movement za kwenda kwenye lango la Stade Malien, lakini at least bado walikuwa na ufanisi.
Ndio.
Lakini pia hutaacha kuzungumza misses, kwa maana ya big miss, chance ambazo walizikosa karibia tatu, ambao tunaweza kusema zilipaswa kuwa nafasi za kubadilishwa kwa mabao.
Ndio.
Cross nzuri ambayo aliichonga Morris Abraham kwenda kwa Soa. Soa anajaribu kutaka kusmash ule mpira, kapishana nao. Panzu naye alijaribu kutengeneza leo nafasi, japokuwa kuna moja goalkeeper alisave vizuri.
Ndio.
Lakini all in all, somo ambalo wamelitoa Stade Malien leo ni kuhakikisha hata kama wachezaji wangu gharama zao za usajili ni za kawaida, hata kama hawazungumzwi Afrika kwenye ukubwa wa majina, lakini watoe 100% ndani ya kiwanja.
Ndio.
Ndio kitu alikifanya Ismaili Simpara, mlinzi ambaye alifunga bao la pili la kichwa, ndicho kitu alichokifanya. Unazungumza akina Nken Tadeus, striker kutoka Cameroon, ambaye alifunga bao la kwanza japo alikosa mkwaju wa penalty.
Ndio.
Unawazungumza kina Husseini Kulibali, sio, ambao walikuwa na performance nzuri sana kwenye maeneo tofauti tofauti ya kiwanja.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hicho unaweza ukaona performance yao the way ambavyo ilikuwa, sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo by the way, kwenye eneo la kuchezea Stade Malien alikuwa na utayari sana kwenye zile moment anafunga mabao, na mabao yote kumbuka yamekuja kwenye engo inayofanana. Moja ni kona ambayo ni mpira wa kutenga, ni mpira wa kugombea juu. Moja ni cross ambayo ilipigwa ikagombewa, mpira ukadondoka kama second ball, akafunga Tadeus Nkeng. Kwa hiyo eneo ambalo kipindi cha kwanza lililegalega, mwalimu kipindi cha pili aliliongezea nguvu.
Ndio. Na alikwenda kuboresha.
Joshua Lewa, Neo Maema wote walikwenda bench ambao walionekana wako slow, sio?
Ndio.
Selemani Mwalimu alikwenda bench, sio? Ambaye alipaswa kutoa 100%. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hesabu ambazo zilipofanyiwa mabadiliko, utaona sub zilizoingia akiwemo nani? Mukwala, akiwemo Soa, Morris Abraham, Alassane Maodo Kante, zilikuja kuipa timu nguvu.
Ndio.
Tayari iko chini kwenye mabao haya, na hapo penalty ikapatikana, kitu ambacho kilipelekea Kuona saikolojia inakuwaje.
Mawili.
Ayubu tunamzungumza Yakub Suleiman akawarejesha mchezoni kwa kusema, lakini tayari ilikuwa too late na Stade Malien walikuwa tayari wako kwenye phase ya kulinda sasa na sio kutoka. Kwa hiyo kuziona zile corridor ndani ya kiwanja ingewezekana ikawa shida kidogo, lakini all in all ilikuwa ni miongoni mwa game bora sana za CAF kwa weekend hii.
Ndio. Kwa hiyo unaiona nafasi ya Simba Sports Club kufuzu au ndo tayari tuikatie tamaa moja kwa moja?
Kiukweli wala tusipepese macho wala kutikisa tikisa sana maneno. Kuna nyakati ilikuwa rahisi, lakini nafasi ya Simba kufuzu kwenda robo finali ngumu sana, lakini tunaacha ile pasenti ya mpira, tunasemaga lazima uheshimu mpira wa miguu. Hawa Esperance ni timu bora, lakini Simba walishawahi kucheza katika momenti ngumu na akapata matokeo. Issue tu ni kwamba Simba ana safari mbili za away, ana safari mbili za nyumbani.
Ndio.
Ana away Angola, ana away kwa Esperance, ana home Esperance, ana home kwa Stade kwa ajili ya kucheza na Stade Malien. Ikitokea akafanikisha kupata ushindi wowote nje na mechi za Mkapa zote akazishinda, at least point 9 atakwenda, lakini bado ni njozi, ni ndoto bado ya kutisha. Hizi point alizozidondosha na nature ya vigogo walioko kwenye kundi, naona katika 100% binafsi 50% bado hazijafika.
Umesema ni ndoto ya kutisha. Tukwamie hapo sasa.
Na
Tutarejea tena ili tuangalie ndoto hiyo kwa nini inatisha.
safi.
Mwalimu MURO, mimi naomba nikutakia siku njema tafadhali.
Na wewe pia Saidi Tuntu, nikutakie pia siku iliyokuwa njema zaidi.
Naam, huyu ni Godlisten MURO akichakata vizuri kabisa mechi ilivyokuwa na akitoa tathmini yake ya kwamba bado Simba wana nafasi lakini asilimia ni chache kweli kweli. Mimi naitwa Saidi Tuntu, kita mfalme katika anga za kimataifa. Hiyo itakuwa ni kabambe kweli kweli kutokea hapa. Sina la ziada. Bye bye.